Habari gani producer, popote pale uliposikia hapo sauti hii, basi jua ni sauti ya Zekila mitamboni, na hii hapa ni Jifunze Mixing. Tunazidi kuchana Maimbi Bukoli Geita, tunawakilisha. E bana, mmenisumbua sana wadau, mmenihangaisha sana. Nimeona Zekila nisiwe mchoyo, nisiwe mbahili sana, mwisho kaniona Zekila nipo na roho mbaya. Hapana, we are together. E bana, kuna watu wanasumbuka sana kusave sound card. Hii condenser BM800 live sound card zinawasumbua sana, kwa hiyo mmenisumbua, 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 mmenisumbua. Nimeona goja leo ni wajibu ili tupige kazi tuwe pamoja. Sasa bila kupoteza time, kama moja subscribe alafu nakupa huu mchongo, tunaendelea. Pia mwisho wa video hii comment kitu chochote hapo chini, tunaendelea. Ingawa hii ni dharura, mafunzo yetu ilikuwa ni Jeda, tunazidi kupiga biti ya Jeda, lakini kwa kuwa dharura huingilia mipango, twende tujifunze kwanza hii. Jamani, sound card ukiwa unatumia condenser, make sure una hiyo sound card ya condenser na sound card kile kidogo kile. Kuna vi sound card hivi njia moja, njia mbili, vinauzwa 10,000, 15,000, 9,000 kulingana na sehemu uliopo. Vi sound card vidogo hivi ambako utakachomeka na kenyewe kwenye mashine yako. Hicho ki sound card ni must uwe nacho, ndio utaweza kutumia hiyo condenser. Kwa sababu yenyewe ukichukulia njia kwenye njia yake hiyo, kama mimi hapa ninavyochukua sasa hivi, ukisema urekodi, itarekodi sauti na sauti mwenyewe. Angalia hapa, kuja nifungulie mic, sauti hapa, sema iko mbali hapa, itachukua sauti na sauti. Unasikia kwa ndani mwa kuna sauti na sauti, yani inachukua sauti na sauti. Kwa hiyo hapa unatakiwa uwe na sound card mbili. Alafu zile sound card sasa utakuja uziseparate. Yani I mean hivi, utakuja hapa kwanza, hakikisha huku umeziona sound card zako, open hapa, open volume mixer hii hapa. Alafu ukija hapa hakikisha unaiona hii hapa sound card USB audio device. Unaona hii hapa V8 zimesoma zote sound card. Alafu hii hapa ndio high version ya umumu, device ya umumu, device hiyo ni ya humu humu. Kwa hiyo hakikisha hii sound card imesoma na hii hapa sound card vimesoma. Ambayo ukija sasa kwenye kutaka sasa kuset up hiyo sound card yako ili ile kodi na itoe sauti vizuri, utakuja hapa kwenye device. Kuwa na mimi. Baada ya kuiona huku imesoma, njoo hapa kwenye device. Alafu kwenye device njoo hapa device setup. Ukisha kuja hapa kwenye device setup, njoo hapa kwenye VST audio system. Hapa click hapo, utakutana na jedwali kama hii hapa. Ukirekodia hii hapa ISO DirectX Full, yani hii itakuwa unarekodi sauti yako inapishana na mziki. Kwa hiyo unayotakiwa urekodie ni hii hapa. Hii, ingawa mimi nikiweka hapa video yangu ita cancel. Kwa hiyo ndio maana nimeweka hapa ili video yangu isi cancel. Wewe ukiweka hapa unatakiwa wewe uwe na hii. Kama hii hauioni, maana yake unatakiwa uinstall Cubase full kama hii nilionao mimi, au uinstall FL. Ukisha FL utaipata hii, utaipata hii ASIO hii. Hii ndio inaweza kuchukua sauti yako vizuri na kila kitu. Sasa ukisha click hii, mimi si click na kutolea mfano hii, ila utafanya hivi hivi. Ukisha click hiyo, utakuja hapa hapa. Hapa sasa ndio kwenye uchawi. Ukisha kuja hapa, njoo hapa kwenye control panel. Ukisha kuja kwenye control panel, angalia huku kuna mic, huku kuna speaker. Sasa hivi VX vyako hivi, hakikisha hapo umevizima hivi. Umewasha hapa kwenye speaker, yani hapa speaker isome ile ile USB ndogo ile ya 10,000 hiyo. Isome hii hapa ndio isome kwamba yenyewe itoe out. Hii hapa ya kwanza hii ni out hii. Hii ni out. Yani ni ile sauti ambayo inatoka hii tunasikia sisi huku. Alafu hapa pa pili hapa ni sauti ambayo inaingia. Yani inayoingia ni hii hapa, inayotoka ni hii hapa. Kwa hiyo hapa utaweka hapa hapa. Usiweke huku pengine, zima huku pengine. Alafu hapa kwenye mic weka hii hapa microphone V8 hii hapa. Ukishamaliza piga okay. Alafu ukishamaliza hapo, unaona hapa zitakuwa zimejipanga out, Speaker USB audio. Alafu na hapa mic V8 hapo, piga okay. Ukishapiga okay, ukija huku kama hailii bado, njoo hapa. Ukisha kuja tena hapa kwenye device. Ukisha kuja hapa kwenye device hapo, njoo hapa kwenye VST hapa connection, bonyeza hapa, au shortcut bonyeza kwenye kibodi yako F8. Ukishabonyeza F8 hapo, njoo hapa, anzia hapa in, hakikisha in ipo microphone V8 hapa, bonyeza tu huku utaiona hapo, unaweka hapa, unaweka na hapa kama itaonekana. Alafu njoo hapa kwenye output, nadhani naeleweka. Hapa kwenye output bonyeza na penyewe weka ile ile USB isome tap, na hapa isome hivyo hivyo mpaka hapa, piga okay. Hata kama ukicancel tu usipopiga okay, audio yako hii hapa itaanza kurekodi mic yako. Hata kama ukibonyeza hapa na nilia hapa, hii hapa mic yako itaanza kucheza hapa, itaanza kucheza na mziki wako ukiliza utacheza hapa. Kwa mimi kwa kuwa nataka utokee kwenye sound card ya sasa hapa na kufunza wewe, ngoja nirudishe ili mimi nisikie kwenye earphone yangu. Ni hapa hapa. Alafu mimi nataka itolee hii hapa. Piga tiki hapo, weka hivyo. Alafu njoo hapa seti unapotaka iwe. Unaona mambo yanakuwa. Kwa hiyo kisha seti tu hivyo, tayari kitu chako kitaimba.
Mbona umewahi kuondoka?
Mbona nilikupenda sana we.
Mbona mimi nilikupenda sana? Mbona umewahi kuondoka?
Hapo unakuwa umetisha kabisa, unakuwa umemaliza ku set up sound card yako ya V8.
Mbona mimi nilikupenda sana? Haikupita dakika, simu nilikupigia tena bila kusita, vipi niliongea kuwa nakupenda, ukiwa mbali moyo unapiga pa.
Kwa wenye sound card za V8 nadhani nimewasaidia. Niite Obedi Zekila na hapa Jifunze Mixing. Karibu kwenye mafunzo yangu mengine. Bye bye, kuwa na siku njema.
Kuwa nakupenda, sitaki uondoke nusu dakika. Kuwa nakupenda, ukiwa mbali moyo unapiga pa. Kuwa nakupenda, sitaki uende mbali nusu dakika.